Pesa imeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao.
Jamani ndugu zangu, mimi nimewaita hapa kwa ajili ya kuja kuwaaga. Nadhani Fajila na Shani hawapo, lakini bila shaka nahisi mtafikisha hizi taarifa kwamba mimi naondoka naenda kuishi na shemeji yenu Aisha, mdogo wangu. Wanaume hawaeleweki, wanaume hawatabiliki. Kwa hiyo nakukabidhi chumba changu mdogo wangu, kuwa nacho makini, maana sio poa, naweza nikarudi au nikaendelea kule. Kwa hiyo uwe makini nacho, sawa?
Kutoka kudanga mpaka kuolewa.
Kwanza dada, hongera kwa chaguo ambalo umelichagua. Kuolewa ni jambo la heri, yaani ni jambo la heri kabisa. Huyu cha msingi ni kumwombea akatulie na mume wake. Dadangu, unapoenda huko katulie, yaani ndio cha msingi cha kushauri hicho. Mi yangu tu hayo,
Jamani, kwa mimi nahisi kama mmeshanielewa wote, mtaniagia kwa wao ambao hawapo. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, tutakuwa tunawasiliana.
Haya, poa, safari njema, Mungu akutangulie.
yaani hiyo ndio ilobaki. Dadangu, nawe kaishi na mwanaume kwa amani, mzee watoto, sisi ndio tunakuja tu kula ubwabwa na ugali kwa tembele,
Sawa.
ndio kilichobaki hapo.
Wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Wewe vurugu. Yaani nimezunguka huko barabarani, nimeenda hadi kwa Mamuli nimekosa soko. Mimi nimepata mandazi tu haya.
Hata kupo pale kwa Mashura kule.
Hamna, nimezunguka sana ndugu yangu.
Kwa chai ipo, utakula mandazi na chai.
Maanake tunakuta mandazi yenyewe nimefanya kuona huruma tu.
Chai hapa. Kwa chai hapana, bado tafute na maji tu.
Hamna bana.
Mimi nitakula tu na maji.
Tunywe tu.
Chai hapana.
Kwa nini sasa?
Haipandi chai, naona nataka supu. Sasa kwa tungesubiri kule kule kwa Feti. Ni andazi.
Hiyo ni mandazi hapa.
Chapati hamna.
Hamna, yaani hapa nimeenda nakwambia nimeona huruma ya mandazi yenyewe.
Wewe tunakosa kila kitu.
Wewe na unatuma.
Salka, hivi unajua hujakosea masharti yoyote, lakini haukuwa tayari kupata mali.
Naam. Ngoja kwanza.
Afu kingine, subiri usinikatishe tafadhali. Afu kingine, wewe unajua utajiri ukawa unautaka kwa sababu ya marafiki zako, sio kwa manufaa yako.
Umeniita pembeni, unasema una maongezi na mimi. Lakini nashangaa sikujui, wewe unanijua jina, yani mpaka nashangaa yani kuniita na kadhalika. Eh? Umenishangaza.
Na mimi haina haja ya kunijua, lakini mimi nakujua.
Sawa. Na ndio maana nikasema katika mambo yote ambayo sisi wanaume tunakosea ni pale unapokuwa na mwanamke unaanza kutoa siri. Nimeamini kweli siri ya mtu mmoja. Sasa kama kati ya Tembo au Mr. Ben, basi kuna mmoja wapo mtakuwa ulikuwa naye na ndio maana akatoa siri. Sasa imekuweje wewe umejua siri kwamba sisi tumeenda kwa mganga, mara mimi nimetoka hapa nimeenda kuwafurahisha marafiki zangu, sijui sikutaka utajiri. Yaani nashangaa, na nikitoka hapa lazima hao jamani waite na niwaambie kwa nini siri za kambi wanaenda kuambia wanawake.
Na kadhalika na kadhalika. Sio muda wa kunijibu maswali, naomba nipishe niondoke.
Unajua nilivyokaa hapa nakumbuka kuna mwanangu mmoja anaitwa One. Akikaga sehemu miguu yake haifiki chini. Na nini?
Namjua huyo. Sikai kashoka fupi fupi hivi.
Namjua. Ila mimi hicho sicho kilichonileta. Mimi sasa hivi nakaribia kuoa. Soon. Naoa.
Wewe.
Yaani sasa hivi nimempata mtoto mmoja mbichi. Mtoto mkali kanyoka hivi. Na nimeshaongea naye kila kitu, tumeshakimaliza. Yaani ni mimi tu, mimi tu.
Mimi nimekuelewa sana. Lakini shida yako wewe una mambo mengi. Yaani kila siku masuala mawasiliano mademu mademu, lakini utendaji wako ni sifuri. Wewe ndugu yangu una mambo mchele. Unafika kipindi kinyuma mambo ya mahusiano. Mimi wala sichukui kwa ukubwa, nachukua kwa udogo zaidi kwa sababu unakuwa na mambo mengi.
Unajua maana ya mchele? Au unajua kazi ya mchele? Mchele kazi yake kutafunwa.
Kwa hiyo atakutafuna.
Mimi sasa ndo nataka ni utafune huo mchele wenyewe. Sijui umenielewa? Yaani sio mimi nitafunwe, mimi ni utafune huo mchele. Alafu na wewe usichokijua, mimi na yule binti tumebadilishana hadi namba za simu. Na wala sikutumia maneno mengi. Nilimwambia tu give me number.
Mwanangu kata.
Unajichekesha?
Yaani hadi Kiingereza ndani yake.
Tena nashukuru Mungu. Kaniambia tu nisimpigie asubuhi, jioni wala usiku. Ni mchana, yani mimi nacheza na tatu tatu mchana tu.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Usichelewe ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi wanawake watu wanatafuta kishenzi yani. Yaani ukiona wanachelewa chelewa, ile ndio sababu kwa mwanamume mwingine anambia bwana sasa nishaolewa, mimi nimeshachelewa tayari. Kwa hiyo ndugu yangu unapata fursa hapo hapo itumie. Sababu muda mdogo huu.
Bismillah. Hapo vipi? Au basi. Naweka hapa. Kitu cha mwisho. Mimi nataka nijue ile kazi yako ya ubazazi umeiacha au unaendelea nayo?
Ikiwa ndugu yangu sijaacha. Na hii kwa sababu siwezi kuacha kazi hali ya kuwa sijapata kazi, itakuwa kazi. Kwa mimi hapa nina mchongo wangu ambao naweka sawa. Nadhani katika kesho itakuwa ndugu yangu nipo ushauri. Najua ushauri wako ndugu yangu utafanya kazi na ile kazi itafanikiwa.
Kwa hiyo hii ndio unakuta ile kwamba usije ukaacha kazi ukakosa kazi, ikawa kazi kupata kazi.
Kazi kupata kazi.
Nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Unajua nyinyi ambao nywele zenu zinaanzia hapa utosini mnakuwa mna akili sana.
Ni kweli, na Mungu hawezi kunyima vyote. Unajua sisi tumenyima nywele lakini tumepewa akili. Alafu kuna watu kama nyinyi hapo. Mmepewa nywele nyingi lakini unakuonyesha ndugu yangu kama akili mbili hamna. Sasa ndugu yangu, sasa wapi na ndugu yangu?
Familia nyama vipi hapo?
Vipi hapo? Kama
Ah, kali mwanangu, nielekeze familia yako.
sio kali. Kwa mbona mwanangu mimi kila nikija mara wewe mimi nakukuta mwenyewe. Shida nini?
Mwanangu mwana mpaka dakika hajageuka mwanangu. Si mpaka nichanganye.
Kwani mwana vipi? Au leo kaingia katika mikono ya wale watu wa badi?
Ah, wewe aminia mwanangu, wewe familia napenda wewe. Wewe baba wewe ndio huyo sio.
Ndio huyo.
Ah, mwanangu.
Wewe blaza kaka wewe mwanangu ana ubovu.
Ah, yeah, ukali familia karibu. Ah, mwanangu mimi naitwa Dini Kazo. Yeah, ukali sana mwanangu. Unajua ile ofisa.
Naitwa Chibu ya Chibu Benzi ya kutoka Temeke eh,
Ah, Kibenzi Kibenzi. Ah, ukali mwanangu. Ah, mwanangu sasa ulienda relax mwanangu bata usi.
ya si unajua harakati tena ya harakati za hapa na pale, sema mtaani pale Pretoria, ya nimeishi Pretoria miaka mingi sana ya sema nilikuwa na mawasiliano na mdogo wangu sana ya sema kanipanga.
Usi. Usi. Ah, sawa. Kweli pale. Ni jeshi.
Mwenyewe si umemuona?
Ni jeshi sana.
Kwa ile kazi yote mimi nao hapo.
Nipangilia ndugu yangu mazingira yote.
Umeelewa?
Respect sana.
Yaani kazi yote ile mimi natoka South na kuja hapa, oa mimi naingia hapa. Umeelewa?
Wewe usianze familia.
Sema nini wanangu? Msimfulishe bro.
Maisha kusikia hata kama Zobi hayupo, ila mimi na fight pia. Alafu Zobi ni Yesu ajua mazingira fanya tena mwelekeza nini? Ushaelewa? Afu kwanza mwanangu, Zobi usimwanzie kabisa kuhusu kwamba sija kuja hapa za reservation, haizi reservation kwangu. Eh?
Unajua dogo mwenyewe tunaanza kupola kwenye Zobi tumemfundisha.
Basi umesikia mwanangu? Sasa huyu hapa nadhani zile chocho zenu mnazoingia kwa sababu yeye unajua long kitambo yani kinoma noma katoka hapa tena.
Au sio?
Kaenda South muda. Kwa sababu mwanangu zile chocho hivi siku za hivi kwa sababu mimi najua nyumbu kibao. Wapo nyumbu ko. Kwa sasa zile chocho mara mtu umekurupushwa, sasa tuingia hapa tuingia hapa tuingia hapa chapo mchapokea maskani.
Haina noma, wewe usiwaze. Sasa maskani mwenyewe kwa hajatokea. Kwa kama vipi sasa hivi tutakuwa tutamuelekeza mazingira anakuja hapa.
Haija japokuwa mtu mwenyewe ile mafia na mimi nadhani hata nyama mwingine.
Ah?
Yaani mziki wa huyu?
Mwanangu
Ah, pacha mkasome pacha. Cape Town pacha.
Cape Town, hapa tumtasahau.
Vipi bwana pacha?
Sasa kwa sababu mwanangu familia sema jali. Wewe isha na vingi sana. Sema ukipata nafasi, wewe ingia tu kitapa tumalize. Ndio nzo. Respect sana unajua.
Yeah. Nakuamini ndo ndugu yangu.
Wanaita dini kazo au di zilibiri.
Fighter.
Au sio?
Yeah. We always fighting, my man.
Salute sana baba. Umetisha ya.
Yeah. Yeah.
Ora maniga.
Awe.
Yeah.
Salute.
Unajua nini?
Kwa bro. Kwa mimi nadhani mimi wana ndo waja. Kwa hapo hapo mmoja kaingia picha.
Wapo wawili.
Kwa hiyo mwanangu, umesikia?
Yaani hapa yote nimeisha.
Yaani hawa kuanzia leo, yaani kuanzia time hii. Mtaani na yaani wewe mwenyewe sasa nitakuelekeza utakapokuja hapa. Mali utawapa. Hana chombovu bro. Unaelewa? Yaani ukishabwagia mzigo, wewe sikilizia siku mbili, siku tatu kazi itaanza.
Wapi?
Basi pamoja. Bwana, unaweza ukaniita Ndota Mkulu, unaweza ukaniita Chidi Mpoyo, utachagua wewe hapo. Yeah.
Ah, ila wewe ndo tamkulu mkulu.
Ndota Mkulu.
Ah, mkulu. Ah, mkulu mkulu ngwa kuna mwamba mmoja alikuwa anaimba nyimbo ya zamani anaitwa Mkulu Mkulu ngwa ameenda kuwafunga.
Yeah, Ndota Mkulu. Mkulu Mkulungwa.
Ah, magoli ya Manunga.
Basi tutawafunga sana kipindi hiki mwanangu.
Ah, ukali.
Yaani nipo sana.
Au sio?
Yaani sasa hivi nipo sana.
Wanasema yule mkulu utaoa lini? Bado nipo nipo sana. Ah, kali wa.
Sikia sana leo.
Ah, familia nyumbani nyingi baba.
Hapo tu.
Ah.
Watu wako.
Ni sondo babu unaita.
Haina no. Haina.
Usijasikia msanii mmoja anakwambia siku zinaita anatakiwa ziite baba.
Hapo nafikiri.
Ah.
Ndio maisha yetu juu kule.
Mtu atafuti macho macho sasa hivi atakuwa kwanza ziite alafu mazingira mengine naende macho macho babu kujatia ngaa wewe baba acha kweli wewe.
Yeah, simu inaita.
Sasa walidi yule ndio katoka mazingira fulani hivi maisha kama yuko akachili.
Awe. Oa baridi ngoja mimi nimrudishie kitaa akachili kidogo.
Alafu karibu
Afu zeni atakuja hapa. Sema nini? Zobi mapema si mzigo.
kazi.
Atakapokuja wewe niguse.
Wewe usiwaze. Kazi mwanangu pamoja sana unajua.
Baridi
Pamoja sana mwanangu. Mimi simejenga hivi.
sana tu mwanangu. Sema nini mwanangu?
Haina noma mwanangu.
Mwambie jamaa mapema kabisa. Kwa kabisa afu chakueleza kuhusu mama.
Haina noma mwanangu.
Baridi.
Yote sababu ya tamaa. Enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba, enamba, oh, enamba. Kweli pesa imeuza utu wetu, na binadamu wamejawa na tamaa.
Ni kweli mdogo wangu nimefurahi sana. Unajua nimefurahi? Yaani nimefurahi. Yaani mpaka sijui nikufanyie nini sijui. Sijui kama nije hapo nikubebe.
Jumba lote nilikuwa naona linaanza kunielemea. Maana huyo unayemuona hapo kabakisha siku 3 tu likizo yake imeisha aondoke. Vipi wewe? Uko chuo, habari za huko Mwanza zikoje?
Kule na hivi nimerudi, yaani nimechoka kukaa chuo, kule ni masomo tu. Yaani nimekumisi huko nyumbani.
Wewe tena.
Ndo nimerudi hivyo sasa. Huyu vipi? Asumbui sumbui.
Huyo tena kama unavyomuona. Yaani huyo kutwa na TV. Akitoka kwenye TV yuko huko nje getini.
Yaani kama mtundu, unajua mtundu? Kama mtundu.
Unaniletea zawadi yangu?
Kuhusu zawadi kwanza. Unasoma?
Ndio.
Aya dada, kuna sehemu naenda mara moja. Nilikuwa nakuomba naye.
Je, yaani leo tu umefika leo tu mdogo wangu uanze kutoka kweli? Amna bwana. Alafu jisubiri nikakuandalia chakula, maana tuko umefika hapa hata kula hujala na unaanza safari.
Tu kufika leo tu uondoke jamani. Mara moja tu ila nao ashindwa.
Kweli pesa imeuza utu wetu, na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao
Weka. Au anti yako ameenda wapi?
Hata sijui kaniambia tu na natoka nje mara moja. Sijamuuliza nini.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Wanakesha. Kweli pesa imeuza utu wetu, na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Binti, nakuonya. Usiende kwa mzee Msalo, usiende mambo mzuri kwa mtu yoyote. Yaani nakuonya kwamba umeingia kwenye hela ambazo sio zako. Binti, kuwa makini, leo nakupa onyo.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Wewe dada unasemwa eh? Nakuuliza unasemwa? Wewe. Sio kila mtu unayemuona